Mtazamaji, bado tunaendelea kusubiri kesi ianze ama uamuzi wa kesi kuhusiana na kesi ya kuondolewa mamlakani kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambayo imekuwa ikisikizwa kwa muda. Hivi sasa tunasubiri majaji watatu kuweza kutoa uamuzi wao iwapo aliondolewa mamlakani kihalali au la. Ikumbuke kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anapinga kwamba mabunge yote mawili hayakutekeleza wajibu kisheria, hayakufuata katiba, na pia katika matakwa yake amelilia kupewa marupurupu na kulipwa fedha ambazo angekuwa iwapo bado ni naibu rais angekuwa pengine ni fedha ambazo anapewa malimbikizi yake. Kwa hivyo haya ni masuala ambayo tutakuwa tunasikiliza na kufuatilia katika uamuzi wa mahakama. Nimerusha swali kabla tuende mapumzikoni, naomba majibu ya haraka haraka. Najua ni masuala mazito kwa sababu ikiwa tunaleta wananchi kwenye meza watoe maoni yao kuhusu mswada wa fedha ambayo itatoa mwongozo wa jinsi bajeti itakavyofadhiliwa, lakini tunakuwa waoga au tunakuwa waongo wakati wa kuzungumzia madeni na miradi na wakati wa kukabiliana na ufisadi. Hatutaki kusema ukweli, lakini mengine yote yanayotangulia hayo tuko na uwazi kwake. Hilo ni swala nataka uzamie, Kirui.
Ningependa kwanza, kuna jambo ambalo Miano alisema ambalo ningependa kuuliza swali. Nimemsikia Miano akisema kwamba ikiwa kwamba kuna madeni ambayo tuliyakopa na hayakuenda mahali ambapo kwa hivyo hatufai kuyalipa.
Yalistahili kutumika.
Lakini swali langu ni hili, jambo hilo lawezekana kweli? Kesho Kenya ikisema hatulipi madeni fulani, tuna ushawishi ambao tuweza kusema kwamba hatuwezi lipa, alafu nini itafanyika baadaye? Kwa sababu jambo hili la madeni halikuanza, lilianza miaka iliyopita.
Bila shaka.
Na tukisema hatutalipa na tuelewa wema kwamba bajeti yetu tunahitaji hayo madeni, tutapata hayo madeni.
Naam. Sawa Kirui, kwa sababu umeuliza swali, na kwa sababu umeuliza swali sitaki rudi kwa Miano.
Yes.
Nilijibu hivi.
Yes.
Kwa nini hatuwezi kuwatia wajibu wale ambao hawakutekeleza miradi kwa kutumia madeni ambayo tuliokopa? Kwa nini inakuwa vigumu kufanya hivyo?
Ni kwa sababu kama jamii,
Kwa sababu kama tulikopa pengine tuseme tulikopa trilioni 1 kwa wakati fulani, bilioni 500 zilikuwa zinatakiwa kwenda katika shughuli fulani, iwe ni katika skuli, katika miradi tofauti, na haikutekelezwa. Nani alikuwa na wajibu? Nani alikuwa gatekeeper wa fedha zile? Nani alikuwa wa kuzitoa? Na zilikuwa zielekee wapi? Na kwa nini hazikuelekewa? Si vigumu sana kumpata mtu ambaye utamtia kwenye lawama au hatiani kwa sababu ya jambo hilo alikufanyika. Kwanza swali la kuuliza ni hizi pesa kama hazikutumika zilitiwa mfukoni, zilikwenda kwa nani?
lakini kama jamii tumekuwa watu ambao tuwapenda kuhusisha jamii nzima kwa ufisadi. Kama jambo kama hili la kutimuliwa kwa naibu wa rais ni jambo lake binafsi, yeye ndio alipata kazi, sio jamii mzima. Lakini wakati mwingine tu jamii lilitimuliwa.
Yes. Swali
Ufisadi, swala la ufisadi likiingilia, tuanza kusema jamii fulani la lengwa. Tukifika mahali ambapo tuweza kutenga tuwajibike mtu binafsi na tutoe jamii kwa swala hili, ndipo mahali ambapo tunaweza kupata mwelekeo.
Sawa. Tunaenda mviringo. Hii sasa ni mjadala wa kwenda full circle. Amezungumzia jamii. Kwa hivyo kuna wakati ambapo jamii inaweza kuja pamoja, lakini anapokuja matatizo yanayohusu wanafunzi na nidhamu zao na watu binafsi, hatuko kama jamii.
Aha. Naam, Nimrod. Umesema vilivyo. Manake ni kama kuna yale ambayo yanatugusa, yanatuchoma. Unaona? Alafu shida moja ambayo tumekuwa nayo kama Wakenya ni kila jambo tunakuja tukiweka siasa ndani yake. Ambapo tunapoweka ile siasa inakuwa imepoteza kabisa ule mwelekeo ambao ungepaswa kufuatwa. Wakati hao wenye ambao wanapaswa walipochukua zile hela na hazikufanya yale maendeleo ambayo yalipaswa kufanyika, haki ilikuwa ni kwamba tutakaposema kwamba hawa viongozi wachukuliwe hatua, tutarudi hapa kwa mtu wetu, mtu wetu amelemewa, alafu tutakuwa ni kama tunazungukia tu hapo hapo, lakini hatugusii lile jambo. Hilo jambo tunalikataa kabisa kuliongelelea, tunakataa mtu asisimamiwe kabisa, ambiwe hili ni jambo ulifanya, take responsibility upande huu.
Hatutaki kusimama namna hiyo, lakini tutasimama pamoja ikikuwa ni mambo mengine tofauti. Wacha niseme, nikisema kwamba tumeweka siasa katika kila jambo. Nakumbuka kuna mjadala nilikuwa nao siku chache kidogo, ambapo kuna mtu nilisikia akisema kwamba rais aliongelea kuhusu kwenda Singapore, kuhusu kupeleka nchi Singapore kwa sababu alikuwa anataka kuwarai watu wa kabila fulani wajiongee, waelewe kwamba wahisi kwamba hata na wao wanaelekea Singapore. Kwa nini? Rais ni kiongozi ambaye kiongozi yote lazima awe na makadirio, anaona mbele, anaona vile ambavyo anapaswa kuelekeza nchi. Na hivyo ndivyo mimi kwa upande wangu nimeona Rais Ruto ametufanyia. Ako na makadirio ya kupeleka hii nchi katika njia iliyo sawa. Kwa nini tunapoona hili jambo ambapo amesimama akasema nataka kupeleka hii nchi katika hii ndio njia ambayo nataka sote tufuate. Kwa nini tutakuja tuweke siasa hapa ndani yake? Kwa nini tutakuja kuseme hili limesemwa kwa sababu jamii fulani ikaweze kuingia hapa na iweze kubebwa katika hii hali? Kwa nini tusiangalie kwamba ni hali ya uongozi ambayo inaenda kufanyika?
Ikiwa hilo ni kweli ambalo nasema na naamini ni imani yako kwamba ndiyo Rais Ruto anaelekeza taifa kwa njia fulani. Basi ikiwa hivyo, ni kwa nini baadhi ya Wakenya hawana imani na mwelekeo huo? Ni kitu gani ambacho kinapelekea kutamaushwa au kutokuwa na imani katika mwelekeo ambao serikali hii inachukua? Na ni katika masuala mengi, na nafikiri turudie kwa yale ambayo tulizungumza. Je, tumefika wakati ambapo Wakenya wanatamaushwa na vitu, hata ikiwa ni jambo zuri, anakerwa tu au anakereka?
Nimrod, acha niseme aliyeumwa na nyoka hata akiona ile ngozi yake pale ataingia uoga. Ukweli ni kwamba Wakenya wamekuwa wakipewa promises, wamekuwa wakipewa promises ambazo hazifanyiki. Unanipata? Kwa sasa hii mimi nikisema zile promises walizoona hazifuatwi tena, ni zimekuwa kila wakati moyo unazidi mpaka mtu anaenda yale mategemeo, mpaka mtu anaenda akishukisha ile, what do you call it in English?
Matumaini.
Anaenda akishukisha matumaini, ile level inaenda ikishuka ikishuka. Kwa sasa tumeona rais ambaye ako radhi kuelekeza watu katika njia, akisema hii ndio ile njia. Hata nyumbani kwako Nimrod, wewe kama kiongozi, wewe ndio kiongozi wa nyumba yako. Kwa ile nyumba yako ukisema hii ndio njia ambayo nataka tufuate, ni haki watu wako wafuate vile unavyosema, sio ukweli?
Okay.
Sasa hapa kiongozi anaposema naomba tufuate hii, na anawaonyesha kabisa ile njia ambayo tunapaswa, si tufuate kidogo ndio tukae tuseme hapa kuna vile ametuelekeza, hapa hajatuelekeza vilivyo, hapa wacha tusonge. Mimi ningesema wacha tuwe, kwa sababu tumeona kuna vile vitu ambavyo rais ameweza kufanya, wacha tuseme tupate, wacha tupandishe matumaini yetu kidogo, tuwe na imani kwamba labda safari hii itakuwa tofauti. And again, tunaelekea uchaguzi Nimrod. Tunapaswa kuangalia wale viongozi ambao tunaenda kuleta saa hizi. Tunaleta viongozi ambao wanaangalia upande gani. Je, wanaenda kutuongoza vile tunahitaji?
No.
Yes.
Derek.
Yes. Kwa hilo swala naweza sema hivi Nimrod. Kwanza hapa Kenya shida kubwa ni ukabila. Na mimi nataka nikwambiaje? Ushamsikia Kalonzo akimkosoa Mutua? Haujawahi sikia. Ushasikia Gachagua akimkosoa Lee Kinyanjui, William Kabogo ama Mutahi Kagwe? Haujawahi msikia. Ushamsikia Sifuna akimkosoa Oparanya? Haujawahi sikia. Shida kubwa ni ukabila. Na mtu anaona mtu wetu akiwa pale ni saa yetu ya kukula. Na hii ukabila Nimrod inafaa juu kuna siku hapo nyuma nilimsikia Martha Karua akisema kuna jamii fulani, jamii yao ya mlima walichukua oath, akasema uongozi haifai kwenda sehemu fulani. Kenya ni yetu sisi wote, lazima tutembee kama Wakenya. Hata hii mambo ya mashule, ulisikia venye Gachagua alikuwa anasema ati shule zetu ana refer Alliance kama shule ya jamii yao, na shule ni kitu yenye inafaa ilete watu pamoja. Hatufai kutengana kama nchi tukitaka kuendelea mbele ndio tukabiliane na ufisadi. Swali rahisi, leo unaweza mshika Uhuru Kenyatta kwa sababu ya Eurobond kufanya kazi, jamii yao itakubali? Unaweza mshika Anne Waiguru kwa sababu ya masuala ya scandal ya NYS, jamii yao je itakubali? Hawawezi kubali. Wataona wako mtu wao anadhulumiwa. Na hatufai kukaa hivyo kama jamii. Kama mtu amekosa, kama mimi leo nikikosa, Jamii yangu ya Wajaluo haifai kuwekwa kwa hii mambo. Inafaa mimi mwenyewe nisulubishwe kama mimi. Na hapo ndo mahakama zetu zinaingililia, Nimrod. Mahakama zetu lazima zikuwe na nguvu, na mahakama zetu lazima zirudishe imani kwa wananchi kwa kufanya kazi yao. Watu waache kuingililia mahakama. Kama tuko na mahakama au watu wamepatikana na makosa, mbona mahakama haijawafunga? Mahakama inafaa inawafunga, Nimrod. Na ndo tutembee kwa hii nchi kama watu moja. Serikali inasema tufuate hii, serikali iko na hizi mradi. Unapata viongozi wanachochea wananchi kupinga maendeleo. Yenye haifai kukua hivyo. Kama kitu ni mzuri, kama maendeleo inaenda kusaidia watu fulani, usione ati sasa haiendi kusaidia jamii yenu, sasa mnaipinga. Kama ni maendeleo, tushirikiane wote kwa maendeleo.
Bwana Miano, niulize swala hili. Rais William Ruto ana kibarua kigumu kama kiongozi wa taifa. Kushawishi wafuasi wake ni kazi rahisi, wale ambao wanaona maendeleo wameshabikia na kadhalika, lakini tatizo kubwa ni kwa wale ambao hawamuungi mkono katika mwaka 2027. Naamini kwa mwanasiasa yote hapo ndio jukumu kubwa la kurudisha imani. Sasa swali la kuuliza ni kipi afanye kurejesha imani kwa wananchi, iwe ni kupitia miradi ya serikali, masuala kama haya ya uongozi wa bajeti, utekelezaji wa mswada wa fedha na kadhalika. Hili kwa upande mwingine pia kwa wanasiasa ambao ni wa upinzani ambao wanatamani kuwa viongozi mwaka 2027 pia. Lao muhimu pia vile vile sawa na Rais William Ruto kwamba jukumu lao kubwa ni kushawishi wale ambao hawaungami ama hawafuatani na sera zao. Kwa wafuasi wao ni rahisi, chochote watakosema ni cha kweli cha uongo, mashabiki wanashabikia. Sasa kwa viongozi hawa wote uwapa mtazamo, kipi ambacho wanastahili kufanya kuweza kurejesha haswa imani na zaidi kwa imani kwa wale ambao hawaendi na sera zao au na mielekeo yao katika uchaguzi wa mwaka 2027?
Naam, kwa kweli yule aliyekalia kiti ambaye ni Rais Ruto kwa sasa, mimi naamini ana kibarua kigumu kuwashawishi aidha wawe wafuasi wake, kwa sababu pia unajua wafuasi wake hawawezi wakatoka hadharani wakasema mimi nafanyia government kazi. Kwa hivyo pia lazima awashawishi wakuwe face of government. Na pia sasa wale wengine ambao hamuungi mkono. Nimesema washawishi wafuasi wake kwa nini? Nakumbuka miaka iliyopita wakati Rais Kibaki alikuwa kiongozi wa serikali na Rais Uhuru Kenyatta, ilikuwa pride mtu kutokea kijijini akasema mimi nafanya na serikali. Siku hizi hawawezi, hawataki hata hawataki wakajulikana. Kwa hiyo, na hiyo ni kwa kweli, ni ngumu sana umsikie hata director. Wewe unawajua wa director wangapi? Sisi wakati tuliserve kwa hiyo serikali ya Uhuru Kenyatta, ungeenda mahali ulikuwa unajulikana kweli hapa kuna face of government. Kwa hivyo mi nafikiri kuna kibarua hapo, lakini cha muhimu communication ya serikali imekuwa imeenda chini sana, hakuna communication. Yale ambayo serikali inatekeleza hatujui, na kama hatujayaona tunafaa tuambiwe, lakini hatuwezi kosa hatujayaona na hatujayasikia. Ukiangalia, na ni mzuri kwenda na facts, serikali ya Uhuru Kenyatta iliongozwa na Uhuru Kenyatta ilikopa 5.3 trillion kwa miaka 10. Serikali ya Ruto sasa mahali amefika hivi leo amekopa kama Uhuru miaka 10 na yeye hajamaliza hata miaka 5, na hiyo ni fact, kwa sababu Uhuru aliacha deni ikiwa 8. Sasa hivi Rais Ruto tunaelekea 13 kwa sababu tuko about 13 trillion.
13 trillion.
Kwa hivyo amekopa 5 extra. Yani ni kama ile Uhuru alikopa miaka 10, yeye amekopa na miaka 5. Na mimi nikasema, na pia Kibaki alikopa 1.2. Kibaki wakati alipokopa zile pesa alipeleka kwa industrialization, manufacturing, incentive na mambo kama yale, na uchumi ukakua. Kumbuka ule wakati watu walikuwa wanaitiwa loan. Ulikuwa na kwa street kama ambaye ni njugu karanga, unaambiwa kuja uchukue loan, kuja uchukue loan, kwa sababu industry zilifunguka, biashara zikafunguka. Ikawa hiyo ndio front yake. Hata kama hakutengeneza barabara sana, lakini kuna miundo mbinu misingi kama vile education. Kumbuka education ikakuwa free, kuko na mambo hospitali zilikuwa ziko na dawa.
Basi yale yalifanyika yalifanyika. Rais Uhuru Kenyatta naye akaja akafanya mambo ya kufungua infrastructure sana. Yeye nafikiri alisukuma infrastructure, mabarabara alifunguka mengi. Kumbuka ndio China walikuja hapa sasa kwa wingi, wakajaa kila mahali, ilikuwa ni kama construction tuliyaona. Sasa mimi nataka nikuulize bila ile kung'ang'ana, ufikirie uniambie, trilioni 5 ambao imekopwa sasa kwa muhula wa miaka 4 mfanya kazi gani? Unajua barabara, wakati industry zinafunguka basi kuna makazi, na wakati barabara zinafunguka basi kunakuwa ile mobility inakuwa na bidhaa zinaenda sokoni, watu sasa wanaanza kufanya kazi. Lakini sasa kuna vile lazima ujiulize, hizi nazo ambazo zimekopwa tangia 2022 zimefanya kazi gani? Kwa hivyo Rais Ruto hata kama ni kibarua kuwaelezea watu, kibarua chake ni kimoja tu, afanye aliyosema atafanya. Bas, kama watu ambao unakumbuka hata wakati wa Kibaki watu walilia, walisema ushuru umeenda juu, lakini waliona matunda. Sasa hivi basi Rais Ruto anafaa wacha watu wakalie, basi tumefinywa, lakini wayaone kule pesa zinaenda, kwa sababu kama mbeleni serikali ambazo ziliokota ushuru kwa kufinya sana, lakini matunda yakaonekana. Sasa hivi no. Kama Rais Ruto atakuwa anaomba re-election, basi aseme, anafaa aseme kwa yale ametekeleza, kwa sababu yeye amekuwa. Kwa wale ambao ni wapingamizi wake ama opposition, basi kibarua inakuanga moja tu. Kule kwetu tunasema ni ya mdomo tu, ni ile kupeleka kwenda kuambia watu nitawafanyia no. Na labda kuna wale kidogo wamekuwa serikali waseme walifanya nini wakiwa kwa zile nyadhifa ambazo walikuwa nazo. Lakini kwa sasa Rais Ruto chake ni kutekeleza na kuyamalizia ambayo alisema atafanya, ndio ombe re-election.
Naam. Kwa wale ambao wanashikilia msimamo kwamba serikali hii imetekeleza miradi mingi zaidi katika muda mfupi, licha ya kwamba pesa zimekopwa nyingi, unaweza kusema ni kwa nini basi ushawishi wa rais unapungua kila kukicha? Ni kwa sababu gani hasa inapofika unapozungumzia wafuasi wa sehemu za upinzani wanapoendelea kuongezeka na kupelekea kuwa vigumu kusikiliza ujumbe unaotoka kwa serikali ambao tunazungumzia messaging na communication. Je, unaweza kusema na kuthibitisha kwamba ushawishi wa rais unapungua kutokana na yale anayotekeleza na kwamba watu wengine hawaoni kwamba yana faida kwao?
Kwanza ningependa kumkosoa Miano, anasema kwamba hatuyaoni. Labda yeye mwenyewe hayaoni, lakini yapo, kwa sababu haezi niambia haoni soko. Soko si kitu ambalo waweza kuficha. Haezi sema haoni affordable housing, haezi sema hazioni, kwa sababu affordable housing imeleta ajira. Na anasema kwamba madeni yalikopwa ndio, lakini hayakulipwa wakati wa unaofaa, umeanza kulipwa wakati huu. Na hiyo ndio kwa maana na waziri wetu wa fedha ameshinda akisema kwamba kulikuwa na nchi 5 ambazo zilikuwa karibu zikose kulipa madeni hayo. 4 hazikulipa, lakini Kenya tulilipa. Tulilipa vipi? Na hatukuongezewa taxes, ilibidi tukope ili tuweze kulipa mambo haya. So ningependa kumkosoa kwa sababu saa zingine ukikompare unaangalia mambo ambayo ni tofauti. Anasema Kibaki hakukuwa na devolution. Na ukumbuke devolution ikianza lazima utume pesa kwa counties. Yeye ndio alikuwa akiamua nchi nzima atatuma maendeleo wapi. Mimi nina uhakika kwamba miaka hii mitatu rais wetu ameweza kutekeleza mipango na miradi ambayo inaonekana kuliko rais hao wengine. Kabla kuendelea
mpango fupi, kwa ile swali ambalo nimeuliza kuhusiana na ushawishi na pia swali kwamba kibarua kigumu cha kushawishi watu kurejea katika kumuunga mkono na kadhalika.
na ushawishi Naona ushawishi huo ndio kuna kazi no. Lakini kwa wakati mwingi naona Wakenya hatuangalii facts, tuwazidi kuwa watu wa slogans, mambo kama one term, lakini hatujiulizi ni nini ambayo watu hawa watatufanyia. Rais Ruto anaweza kutoa track record, aseme kuna mambo haya nimefanya.
Kuna affordable housing, kuna SHA, kuna markets zimetengenezwa, anaweza kusema mambo kama hayo. Lakini kuna watu, sisi kama Wakenya tunapenda sana slogans. Tunapenda sana slogans. Na kama vile ulivyosema, tumefika wakati ambapo saa zingine tuwapinga. Namkumbuka Waziri Mbadi ameshinda akitueleza hii finance bill nini iko hapo, nini iko hapo. So akisema communication haiko, nimemwona Mbadi na serikali wakisema ni yapi ambayo yametekelezwa. Lakini sijui kama hatutaki kusikiza ama tunayapuuza, lakini
Nimekufahamu.
Yes.
Nimekuelewa. Muda ukiruhusu pengine tutazungumzia upinzani pia, nitakuuliza Dorothy na pia kakangu Derek. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo, alafu tutarejea, na pia kumbuka kwamba tutakuwa tunafuatilia matukio moja kwa moja kutoka mahakamani, uamuzi wa iwapo Rigathi Gachagua aliondolewa mamlakani kihalali au la utakapotolewa.